Mambo vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Baadhi yetu tunaweza tukawa tumekutana na lile tangazo la TV talk show mpya ya Madame Rita ambaye tumezoea kumwona kwenye Bongo Star Search akiwa kama chief judge. Sasa kama unavyofahamu, kila mtu anapoona kitu anakitafsiri kivyake, wengine wanaongea hivi, wengine wanaongea hivi. So baadhi yao wakawa wanajiuliza maswali mengi, na maana Madame Rita ndo atakuwa ameachana na Bongo Star Search ama vipi? Ama atakuwa anafanya utangazaji pamoja na Bongo Star Search? Well, AyoTV haikusita kumtafuta Madame Rita na hivi ndivyo alivyosema.
Hii ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu. Hiki ni kitu nilikuwa nataka kukifanya, nilikiregister, nilitaka kukifanya tangu 2007. Lakini kila mara nataka kufanya kwa sababu tunafanya vitu vingine, yani ambavyo vimelipiwa, ambavyo vina sponsorship, unayo kaingia kufanya Bongo Star Search na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mara nikawa nasogeza pembeni. Tukitaka kufanya unaona kama inabidi tuwe na hela ya kufanya hichi kipindi kwa sababu tunataka kitu kipindi kizuri. Kwa hiyo kila mara tukitaka kufanya tunaona we need to have hela ya kufanya kipindi kizuri. Kwa hiyo tunafanya vipindi ambavyo vilikuwa wakati huo ndio vinatupa kipato. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo kuconvince sponsor kwamba nataka kufanya hichi kipindi, lakini nafikiri ilikuwa sio muda mwafaka kwa sababu nataka kufanya show, but then nilikuwa siko maarufu, nilikuwa sijulikani, nilikuwa sijui kazi nazifanya vipi, yani nilikuwa sijakuwa popular. Kwa hiyo tukawa tunakisogeza tunakisogeza, lakini kipo kwenye akili yangu na kipo kwenye mipangilio yetu. Kwa hiyo ndio tu sasa hivi naona kama ni muda mwafaka tumeamua kufanya hicho kipindi cha Rita Paulsen Show. Yeah.
Okay.
Yeah.
I mean, show itakuwa inaonyeshwa sehemu gani na show jina la show ni?
Jina la show inaitwa ni Rita Paulsen Show. Rita Paulsen Show. Itakuwa inaonekana Azam TV, Azam 2 ndio kitakuwa kinaonekana pale. Kwa hiyo itakuwa ni show ya niseme kwa Kiingereza it's a feel good show. Ni show ina segment tatu. Ni show ambayo ukiangalia inabadilisha maisha ya watu, yani niseme it changes people's lives in a way kwamba kuna watu wana issues ambazo show yetu inaweza kusaidia kutatua hayo matatizo in one way or another, either kifedha au kiushauri au kisheria namna hiyo. Kwa hiyo segment ya kwanza inaitwa Changing People's Life. Segment ya pili inaitwa ni Meeting the Celebrities. Meeting Celebrities sio tu kukutana labda na, unajua celebrities sio tu wanamuziki kama watu wanavyofikiriaga kwamba celebrities ni wanamuziki. Kuna celebrities wengi. Celebrities na watu ambao wamekuwa maarufu au watu ambao wamefanikiwa katika maisha yao. Sasa kutokana na muda niliokuwa kwenye entertainment, muda niliokuwa kwenye shughuli zangu, nimeweza kuwa personality yangu inaweza kusababisha kuna watu wanaweza kufunguka kuongea na mimi. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawajui kuhusu watu maarufu au kuhusu watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo tunafanya research, labda tuna research wewe, tunajua wewe umefanikiwa kupitia wapi, labda ulikuwa unalima, labda ulikuwa unafanya kitu gani, labda ulikuwa unaenda shuleni una viatu. Kwa hiyo tunaongea, tunakutana na watu wanaongea jinsi gani walikofikia. Katika kuongea hivyo pia inabadilisha maisha ya watu ambao wanaangalia, wanakuwa inspired kwamba okay, kama kweli alipitia hivi na mimi naweza nikafanikiwa. Kwa hiyo ndio hiyo sehemu ambayo ni Meet the Celebrities. Kitu kingine tuna hiyo segment ya Meet the Celebrities na Inspiring People ni tunafanya wafanye vitu ambavyo hawajawahi kuona, hamna mtu amewahi kuwaona wanafanya. Labda tuseme kwa mfano, labda hamna mtu amewahi kumuona Millard Ayo anacheza ndombolo. Yani kuna kitu kinaitwa Wheel of Fortune ambayo anagusa ile Wheel of Fortune, inapofikia labda kuna kitu funny ambayo wanajiachia, wanakuwa binadamu, yani wanakuwa easy. Kwa hiyo ni kama nilivyosema ni feel good show. Kwa hiyo kila segment ikiisha ni kucheka. Tuna segment nyingine ambayo ni makeover. Makeover ni mambo ya urembo. Mambo ya urembo ni kwamba kuna watu wengi, wanawake wengi, kutokana na maisha kuwa magumu, kutokana na matatizo ya ndoa, matatizo ya maisha na hivi na hivyo, wanajisahau, hawajipendi, labda wamekata tamaa. Kwa hiyo wale wana apply, wanaandika email, tunawachukua, tunawabadili, tunafanya makeover, wanajikumbuka tena, wanajipenda tena, wanajikubali tena. Tunawafundisha jinsi gani wanaweza kujimaintain, jinsi gani wana thamani bado. Kwa hiyo tunarudisha ile hadhi ya mtu kwamba you are somebody, you can be somebody. Kwa hiyo show iko hivyo, ina segment tatu za aina hiyo. Lakini at the end of the day, kila segment ikiisha ni furaha, ni kufurahi, ni kusmile. Kwa hiyo kuna kulia mle ndani, kuna kucheka, kuna kuenjoy, kuna it's fun, it's fun, it's so much fun.
Okay.
Yeah. BSS itakuwepo sana tu.
BSS itakuwepo, BSS itakuwepo, itaendelea kuwepo hivi muda sio mrefu utasikia. Kwa hiyo haiviingiliani. BSS inaendelea kuwepo kama kawaida.
Okay.
Itakuwa mwaka wetu wa 9 mwaka huu.
Wow.
Yes.
Well, huyo alikuwa Madame Rita kama ulivyomsikia. Mimi naitwa Asteria Mvugi na hii ni Ayo TV. Ili kupata story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Snapchat ni hilo hilo jina moja la Millard Ayo. Asante.